Hali imezidi kuwa mbaya huko nchini Marekani kufuatia moto ambao uliwaka kutokea msituni ambapo mpaka sasa chanzo chake bado hakijajulikana. Watu 20 wameweza kupoteza maisha na wengine kuweza kujeruhiwa ambapo mpaka sasa wanaendelea kupatiwa matibabu. Lakini nyumba za wasanii mbalimbali kutoka nchini Marekani zimeweza kuungua, lakini wao tunachomshukuru Mungu ni kwamba wapo wazima wala hawajadhurika na chochote. Kwa ripoti ambazo zimeweza kuripotiwa zinasema kuwa moto huu mkubwa umeweza kuharibu maeneo ya kihistoria ya Marekani ambapo imegharimu kiasi cha shilingi dola za Kimarekani bilioni 50 ukilinganisha na moto ambao umewahi kutokea mwaka 2018 ambapo nchi ilipata hasara ya dola za Kimarekani bilioni 12.5. Utaratibu wa kuendelea kuokoa na kuzima moto bado unaendelea ili watu kuweza kurejea kwenye makazi yao kama ilivyokuwa mwanzo. Vikosi vya zimamoto vinapambana kadri iwezekanavyo ili kuhakikisha wanauzima moto huu ambao unazidi kutapakaa katika maeneo mbalimbali kufuatiwa na upepo ambao unavuma na kusababisha moto kuendelea kutapakaa maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Taarifa kamili zitaendelea kutolewa kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Jina langu ni Nifa Alice. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.